Watakaoongoza mabasi yote kuelekea wapi? Dar es Salaam. Kwa hiyo leo nawakabidhi rasmi bendera ya taifa na kila basi watakuwa na bendera yao ili tukifika kule uwanjani Mwanza hatui wanyonge. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Kwa hiyo hadi hivi sasa maandalizi yanaendelea na mpaka hivi sasa mashabiki ambao wamepata nafasi ya kwenda walioorodheshwa wako 310 ambao tayari usafiri wao na arrangement zao zote ziko tayari. Kwa hiyo jumla ya watu 310 watatuwakilisha kutoka hapa Mwanza kwenda Dar es Salaam. Kama nilivyosema, safari itaanza tarehe 31, wataagwa rasmi hapa na katibu tawala wa mkoa, na kule Dar es Salaam mimi nitawapokea na kuwaongoza kwenda uwanja wa Taifa. Kwa hiyo mimi mtanikuta Dar es Salaam na wasubiri na waongoza mpaka tuingie wote uwanja wa Taifa ili tuhakikishe kwamba kampeni yetu imetimia. Kwa hiyo tutakuwa na Yutong moja yenye uwezo wa kuchukua abiria 60, tutakuwa na Tata tano zenye uwezo wa kuchukua abiria 35 kila moja, na tutakuwa na Costa mbili zenye uwezo wa kuchukua abiria 25 kila moja. Kwa hiyo jumla hadi sasa wana Mwanza 310 watatuwakilisha na mabasi yao yako tayari na mtayaona mengine yameanza kuwasili hapo chini. Hiyo ninawakabidhini hii shilingi milioni 3 pia kama mchango wa mkuu wa mkoa, na kila gari moja wapewe shilingi 300,000 kwa ajili. Sasa kama Yutong inabeba abiria 60, maana yake wao watapewa 600,000. Yale magari madogo madogo kila gari ipewe 300,000 tatu kwa ajili ya chakula cha njiani. Na tunaendelea kufanya jitihada ili tukipata wadau wengine wakati wa kurudi pia tuchangiwe pia. Mimi nitumie fursa hii na washukuruni sana kwa ushirikiano wenu mkubwa sana, na kama tulivyosema tunaendelea kuwashawishi wenzetu Azam watuletee taa za usiku CCM Kirumba ili veterani na nini. Kwa hiyo nitakuwa pia na ziara ya kwenda kuzungumza na Azam ili kuwashawishi. Nilishawapelekea barua ili kuwashawishi watukabidhi taa, na sisi miundombinu yote na gharama nyingine tuko tayari kuzibeba ili kusimika pale, ili hata usiku veterani wafanye mazoezi, hata ligi za usiku ziwe zinachezwa CCM wapi? Kirumba. Lakini nataka niwahakikishie pia jiji la Mwanza tumeshapitisha bajeti ya kujenga majukwaa uwanja wa Nyamagana. Kwa hiyo almost shilingi milioni 600 tutakuja kuzitumia mwaka wa fedha ujao kuboresha uwanja wa Nyamagana.